Maswala ya kutukana watu na kuwasema vibaya watu na kuwabuli watu kwenye mitandao ya kijamii ni swala ambalo limekuwa ni common sana kwa kizazi cha sasa hivi. Issue ambayo wale wanaowabuli wale watu ambao wanawasema vibaya ama wale ambao wanawatukana watu maarufu na kuwasema vibaya, wao wanachukulia ni kawaida sana, lakini kikawaida wale watu maarufu ni binadamu pia, na yale maswala ama yale maneno yanakuwa yanawaumiza sana. Sasa hili swala limemtokea mwanadada ambaye ni mwanamuziki kutokea nchini Kenya, anaitwa Nyota Ndogo. Nafikiri wengi tunamjua huyu mwanadada. Sasa huyu mwanadada ni mke wa mtu sasa hivi na alibahatika kufunga ndoa na mzungu na amebahatika kupata mtoto, kajifungua juzi kati tu hapa. Sasa kitendo cha kumposti mtoto wake kwenye mitandao ya kijamii kimezua maneno mengi sana ambayo yeye binafsi hajafurahishwa nayo. So kuna watu ambao waliibuka na kuanza kumsema kwamba amemchiti mume wake wa ndoa kwa sababu mtoto ambaye amempata sio mweupe kama ambavyo mume wake ni mweupe. Yaani wao wanaona ukizaa na mzungu lazima mtoto wako awe mweupe kama baba yake. Wameacha the fact that kwamba wewe ni mweusi kwa mtoto wako pia anaweza akachukua genetics zako na kuwa mweusi. So yeye binafsi aliaddress hili swala wakati anamposti mtoto wake na kusema kwamba mtoto wake kitu ambacho amefanana na baba yake ni nywele tu, ila hivyo vingine amevichukua kwao, yani rangi ameamua kuichukua ya nyumbani. So watu wameongea maneno mengi sana, wameenda mbali na kuanza kumsema ya kwamba amezaa na mwanaume ambaye ndo anampikia chapati, kwa sababu mwanadada anafanya biashara ya kuuza chapati here and there. So anasema ya kwamba watu wanamwambia amezaa na yule mtu ambaye ndo anampikiaga chapati. So yeye binafsi hajafurahishwa na hilo swala kabisa na ameumizwa nalo kinoma noma. Hapa anawaadress wale wote ambao wamekuwa wakimtupia maneno ya aina hiyo kwenye mitandao ya kijamii.
Hamjambo ndugu zangu popote mlipo, natumai nyote hamna neno, wazima kabisa. Ningetaka niseme kitu. Sijui kama watu ambao wako kwenye social media, yani unaposhika simu yako wewe kwenye social media, unapoandika kitu ama kumtukana mtu ambaye humjui, unamtukana matusi, unamwambia maneno ya kuudhi, sijui kama huwa mwajua kama huwa kwa catch feelings ama ni vipi. Mi huwa sijali mambo mengi ambayo mnayoyaongea, lakini kama kuna kitu ambacho mimi kimeniuma ni pale mtu anapokuja kwenye wall yangu na kusema kwamba mimba niliyoibeba ni ya mpika chapati. Yaani mimba mimi yangu sio ya mume wangu, ni ya mpishi wa chapati. Nikifikiria chapati zenye nazipika mimi, nachomeka matiti the whole day, nauzia watu chapati, alafu mtu from nowhere yuaja yuasema hiyo mimba kama mtoto mweusi basi ni ya mpika chapati wako. Haya, najitia mimi mimba ama vipi jamani? Mnapoongea maneno mengine muwe mnapima, mnatuumiza, mnatuumiza jamani. Mtoto mwenyewe ashatoka mweusi rangi ya babake, babake mwenyewe ana neno, yafurahi kwamba amepata mtoto wake Afrika.
So nafikiri tujifunze kitu kimoja tu. Muda mwingine kama hujui kitu ni bora usizungumze, kwa sababu hakuna faida yoyote kwenye kumuumiza mtu kwa kitu ambacho wewe mwenyewe hauna uhakika ama hauna elimu juu yake. Hebu niambie ni comment gani ambayo ulishai kuipokea kutoka kwenye mitandao ya kijamii na ikakukwaza kinoma noma na ukatamani hata umshike yule mtu ambaye amecomment na umzabue hata makofi mawili akae sawa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.